Praise God.
Bwana asifiwe.
My name is Pastor Suzan Azii,
Jina langu ni Mchungaji Suzan Azii wa Uamsho Utakatifu Ulimwenguni kote.
Holiness Revival Movement. Yes, we are going to learn about the dressing of the godly.
Tunakwenda kujifunza kwenye mavazi ya wacha Mungu,
Can a Christian go to hell because of her dressing
kwamba Mkristo anaweza kaenda kuzimu kwa sababu ya mavazi yake au mavazi yake ya kike au wa kiume.
or his dressing? Can your dressing affect your holiness
Je, mavazi yako yanaweza akaathiri utakatifu wako kwamba usiingie mbinguni?
to enter heaven? So if it is so, what should a Christian dress?
Kama ni hivyo basi Mkristo avae vipi?
A person who is born again, how can they dress?
Mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa avaeje?
From the top to the toe.
Tokea juu kutoka chini mpaka chini.
When you look at the Bible in the 2 Corinthians chapter 7 verse 1.
Ukiangalia Biblia katika Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza,
2 Corinthians chapter 7 verse 1.
Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza,
He says, having therefore all these promises, dearly beloved,
basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and of the spirit, perfecting holiness in the fear of God.
na tutakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
We have promises that we are going to heaven.
Tuna ahadi za kuingia mbinguni.
We are sitting down here. Our hope is to make heaven.
Tumekaa mahali hapa, tumaini letu ni kuingia mbinguni.
As you're sitting down there, as you're pastoring, as you're doing all the ministry work, you are hoping to go to heaven.
Umekaa pale mahali hapo ulipo, unachunga watu, unafanya huduma, matumaini yako yote ni wewe uende mbinguni.
So you have a promise that you're going to make heaven.
Hivyo una ahadi ya kwamba unakwenda mbinguni.
So the Lord is saying, having all these promises, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and of the spirit.
Mungu anasema kwamba mkiwa na ahadi hizi, basi na mjitakase uchafu wote wa mwili na roho.
And of this, there are two, of the flesh and of the spirit.
Kwa kuna viwili, wa mwili na wa roho.
Of the spirit, I can talk about them. These are things you are supposed to cleanse yourself from. Malice,
Katika roho ni vile vitu ambavyo unaweza ukajisafisha, kwa mfano wivu, una kinyongo na mtu, unatakiwa uondoe hivyo vitu.
having grudge on someone. You're supposed to remove those things out of your body. You're supposed to remove rust. When you look at women and feel a feeling of having sexual intercourse with that person, that is rust.
Vitu vya ndani yako unatakiwa vitoe, kama tamaa. Ukimwona mwanamke unatamani kuzini naye, hivyo ni tamaa za ndani ambazo unatakiwa uachane nazo.
These are moving inside your spirit.
Hivyo ni vitu ambavyo vinatembea ndani ya nafsi yako.
Hatred.
Chuki.
You find yourself, you have someone in your life you don't want to see. You hate them from your heart.
Unajikuta kuna mtu katika maisha yako hutaki hata kumuona.
Hatred, pride.
Majivuno.
The Bible says pride goes before the fall.
Kwa Biblia inasema kiburi,
You move, but inside you, you feel like you are better than others.
yaani unatembea kana kwamba unajiona wewe ni bora kuliko wengine.
As you put on that dress, that shoe, you feel like you are above everyone.
Yaani unavaa mavazi kiasi kwamba unajiona kwamba wewe uko juu kuliko watu wengine.
As you put on that golden watch, you feel like you have to raise up your hands before the Lord every time because you want people to see it.
Kwamba umevaa saa yako ya dhahabu unakuwa unatamani uinue mkono wako ili kila mtu aweze kuuona.
But no one will be knowing that pride is inside you. No one will know it.
Kwa hakuna mtu atakayekuwa anajua kwamba majivuno yako ndani mwako, kwa kitu kipo ndani yako.
The thing is in you. You know how much that level of the position you are holding. Maybe you're a bishop, maybe you are a superintendent, maybe you are a pastor in a big denomination. So the way you feel, that pride you feel inside you, no one will know.
Unajua wazifa ulionao, labda ni askofu, labda ni mchungaji, jinsi unavyojisikia ndani yako, yale majivuno, hakuna mtu anayejua.
So the Lord says, remove, cleanse all those things out of your spirit
Kwa hiyo inasema kwamba jitakase na uchafu wote huo ndani ya nafsi yako, kukamilisha utakatifu,
to perfect holiness, because you have to be fearing God.
kwa sababu unatakiwa kumwogopa Mungu.
All those things we do, you have envy,
Kwa hiyo vitu vyote una wivu, unakuwa na wivu.
envious. Those things are impurities of inside.
Usiwe na vitu vile vichafu ndani yako.
You are jealous.
Una wivu
When someone maybe is a choir member, she sings better than you, you feel very bad.
kwamba unaona mwanakwaya mwenzako anaimba vizuri, unaanza kuona wivu, unasikia vibaya.
And this is going too much of pastors. When another pastor has a bigger church, this one has a smaller congregation, they will start hating themselves.
Hiyo inaenda pia hata kwa wachungaji. Mchungaji ana kanisa kubwa, huyu mwenye watu wadogo anaanza kumchukia yule mwenye watu wengi.
Envy all over.
Kwa hiyo wivu kila mahali,
And no one can know that you are envious.
na hakuna mtu atakayejua kwamba unaona wivu.
It is different between a body language of greeting. You can shake someone's hand, but inside you, you want to hit, to Kill those people.
Ni tofauti na katika nje kwamba unaweza kumsalimia mtu lakini kumbe ndani yako unatamani kumuua.
We call those ones plastic smiles.
Kwa hiyo tunasema hayo ni tabasamu la bandia.
They are practiced. They practice them.
Yaani za fake fake, yani zile bandia bandia, unatabasamu usoni lakini moyoni una chuki.
Yeah. So, but no one will know.
Hakuna mtu atakayejua.
The Bible says in Jeremiah chapter 17 verse 9
Kwa Biblia inasema katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 9,
that the heart of a man is desperately wicked.
kwa moyo wa mwanadamu ni wenye uovu.
Who can know it?
Nani anaweza kujua?
It's only the Lord who searches the hearts.
Ni Mungu anayetazama ndani ya mioyo.
It's only the Lord who can go inside deep in you and bring out that heart and show that this heart is dirty, is evil.
Ni Mungu pekee anaweza kaingia ndani ya moyo wako na kuonyesha kwamba hiki kitu ni kibaya.
Even what we are going to talk about, the worldliness of in dressing, it is from the heart.
Hata kama tutaendelea kusema haya, ubaya wa mavazi ni kutoka ndani, ni kutoka ndani ya moyo wa mtu.
It's from the heart of the man. The heart of the man has dirtied herself, that it is too dirty, that whatever comes out there is dirty, is smelling.
Ni moyo wa mwanadamu ndio kitu kinachotoka ndani ya nje ya moyo ni kitu kinanuka, ni kuchafu.
And that's how people say that, I don't judge us because it is about everything. Don't judge me. I can be putting on long things, looking what, but inside me I'm clean.
Watu wanasema usinihukumu mimi, naweza nikavaa vyovyote lakini ndani yangu mimi niko safi.
And they said, judge not.
Anasema usinihukumu.
Judge not when you are not holy. What defileth a man comes from within.
Hebu ukihukumu, usinihukumu kwamba hebu angalia kinachomchafua mtu ni kitu gani? Ni kitu kitokacho ndani ya moyo wa mtu.
The Bible says it is from within that comes out what we call lasciviousness.
Ni kutoka ndani ndio kitu kinachomchafua mtu.
Mark chapter 7.
Marko sura ya 7.
Mark chapter 7, verse 20.
Marko sura ya 7 mstari wa 20.
The Bible says, and he said, that which cometh out of the mouth, that defileth the man.
Biblia inasema,
For from within, out of the heart of men, proceedeth evil thoughts, adulteries, fornication, murders, thefts, covetousness, wickedness, deceit, lasciviousness. That's what I wanted.
akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nao yamtia mtu unajisi.
Lasciviousness.
Mtia mtu unajisi.
That is worldliness.
Na kitu ndicho dunia.
You want beauty, you are after beauty.
Una urembo, tunafukuzia urembo tu.
It is from the heart that those dirty things come out.
Ni kutoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo vitu vichafu vinatoka ndani.
It's from the heart.
Ni kutoka ndani ya moyo wako.
You sit down and start imagining evil of your face.
Unakaa na unaanza kufikiria kuhusu maovu ya uso wako, sura yako mwenyewe.
You feel like what God has given to you is not good.
Unafikiri kwamba kile kitu ambacho Mungu amekupa sio kizuri.
Your eyes are not pure. They are not good.
Macho yako hayako vizuri, kama mikono yako haiko vizuri, kama nywele zako hazipo vizuri.
Your hands are not good. Your hair is not good. It all comes from within.
Ni vitu vinatoka ndani ya moyo wako.
From within, that defileth a man.
Kutoka ndani ndio vitu vinamchafua mtu.
From within, that's where you go and buy all those naked things and put on yourself.
Kutoka ndani ndio maana unakwenda kununua haya mavazi ya utupu, ndio maana unakuja kuvaa.
Amen?
Amina.
So we have to understand that those are things, the impurities of the heart.
Kwa hiyo tunataka tuwafahamu vitu ambavyo vinatuchafua mioyo yetu.
The Bible says in the book of Proverbs chapter 4:23.
Kitabu katika Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
4:23, if you're there.
4 mstari wa 23. Mithali 4:23
It says, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima.
Out of it are the issues of life.
Maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima.
Keep thy heart with all diligence.
Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo.
People are standing, mostly women, they will say, don't judge us because inside our heart we are pure, we are good.
Sasa watu husimama, hasa hasa wanawake watasimama na kusema kwamba usituhukumu kwa sababu ndani ya mioyo yetu tuko safi.
And they will also say, they use the scripture that God looks at the heart.
Na watakutumia maandiko wakisema kwamba Mungu angalia moyo.
It is true God looks at the heart.
Ni kweli Mungu anaangalia moyo, lakini
But which scripture are you using that God looks at the heart?
kwa andiko gani unalotumia kwamba Mungu anaangalia katika moyo?
Even you might be a pastor, you might be a bishop, but people, you have tried to preach holiness, outward holiness, and they have rejected it because they say God looks at the heart, that their hearts are okay.
Hata kama wewe ni askofu, ni nabii, ni nani, umehubiri kuhusu nje, lakini wanasema kwamba Mungu anaangalia moyo.
So they use a scripture called in 1 Samuel chapter 16.
Wanatumia ile andiko la kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 7.
Verse 7. But the Lord said unto Samuel, look not on his countenance or on the height of his stature,
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake,
because I have refused him.
kwa maana mimi nimemkataa.
For the Lord seeth not as man seeth.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo,
For the man looketh on outward appearance, but the Lord looks at the heart.
maana mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
The Lord looks at the heart when he is looking for a leader. He looks for the heart.
Kwa hiyo Mungu huangalia moyo pale anapotafuta kiongozi, ndio anaangalia moyo.
You can find out that the president of this place is a president because God saw his, is it her?
Kwa hiyo utaweza kuangalia hata rais wa nchi hii, unakuta Mungu ameangalia moyo wake ili aongoze nchi hii,
Her heart to lead the country. Or his or whoever.
au yeyote yule
He looks at the heart.
anaangalia moyo wake.
Pastors are being pastors because God is looking at their heart.
Kwa hiyo wachungaji wanakuwa wachungaji kwa sababu Mungu ameangalia mioyo yao.
He knows what these people are going to be.
Anajua hawa watu wanakuja kuwa nani.
But if it's about a beauty, David was very beautiful, very handsome.
Kwa ingekuwa ni uzuri, Daudi huyo alikuwa ni mzuri sana.
We have very many handsome people if we are talking about.
Tuna watu wazuri sana kwa muonekano wa nje.
But if it's about the heart that the person would do, and even God said that David was a man after his heart.
Lakini neno linatuambia kwamba Daudi alikuwa ni mtu aliyependwa na Mungu.
That's why he had to pull him out.
Na ndio maana alimtoa kule.
But for holiness,
Lakini kwa utakatifu sasa,
it is your heart should be pure 100%.
moyo wako unatakiwa uwe safi 100%.
All that lasciviousness, the worldliness have to come out.
Kila unajisi wote na udunia wote utoke kabisa.
So in the same scripture of Second Corinthians chapter 7 verse 1,
Na katika hii Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, na bado anaendelea kusema
he still says, remove the filthiness of the flesh, of the spirit
mjitakase na uchafu wote wa mwili na wa roho na wa mwili.
and of the flesh. We are going to handle the flesh.
Tunakwenda kutazama na mwili.
Now we are going to talk about the flesh.
Tunaenda kuongelea kuhusu mwili, muonekano wa nje.
Outward appearance. How should you appear as a child of God who is going to heaven?
Kwa unatakiwa uonekane vipi kama mtoto wa Mungu unayekwenda mbinguni?
The Bible says in 1 Peter 1:14-17.
Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17.
1 Peter 1:14
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17.
to 17. As obedient children, not fashioning yourself according to the former lusts in your ignorance. They are lusts we used to follow, we used to move in, because we were ignorant, we never knew the truth.
Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye.
1 Peter chapter 1:14.
Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 14 inasema kwamba kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
So all those things you used to do in ignorance, you used to rust, the rust of the flesh. You want it. You want to touch it. Whatever you see, maybe you see a shoe, your heart will be rusting after that shoe. I need that shoe.
Kwa mambo yote uliyokuwa ukiyafanya wakati wa ujinga wako kabla hujaokoka, unakuwa unayatamani. Vile ulivyokuwa ukiona kiatu unatamani kuwa na kile kiatu.
You used to see someone, maybe she has put on a tight-fitting skirt. Maybe it is bringing out the hips. You say, how? This girl has a figure. I also want to bring out my shape like that.
Kwa ulikuwa umeshazoea kuona watu ambao wamevaa nguo ya kubana, unaona mahips yake unatamani, na mimi natamani niwe kama hivi.
When you see a woman putting on lipstick, you say, oh, the lips are very beautiful. I love these lips. You also went and painted yourself.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani ukiona mtu amepaka malipstick mdomoni kwake, unaona hizi anapendeza kweli, na unaenda kupaka malipstick.
That is rust. Those are rusts you used to rust after.
Kwa hivyo ni vitu tamaa ambazo ulikuwa nazo wakati ule.
Like for women who used to, when you used to be in the world, you used to like men who are maybe tall, maybe men who are fat, maybe men who have different shapes. You used to rust after those things.
Kwa mfano wewe mwanamke ulipokuwa huko duniani ulikuwa ukipenda wanaume labda warefu, labda wanene, labda namna hiyo, unatamani tu kwa namna ya muonekano wa nje.
The way you made your hair, you used to look at someone because all the hairstyles which are going on is because of photocopying, copying, copying, the better, the best, the bestest.
Kwa hata staili za nywele zako ulikuwa ukiziona, ukiona kwa mtu unatamani. Kwa hata staili zote za uwekaji wa nywele zako ni kwa kuiga kwenye mapicha unavyoyaona.
But the Bible is saying, as obedient children, not fashioning yourself the former lusts, what you used to do,
Lakini Biblia inasema kama watoto wa kutii wa Mungu, msijifananishe na tamaa za zamani za ujinga wenu.
but as He which has called you is holy.
Lakini kama yule aliyewaita alivyo mtakatifu,
So be ye holy in all manner of conversations.
nani iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Because it is written, be ye holy, for I am holy.
Kwa sababu imeandikwa, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mwenye mtakatifu.
You are supposed to be a different person.
Unatakiwa uwe mtu tofauti.
When you got born again, you became the bride of Christ.
Unapozaliwa mara ya pili unakuwa ni bibi harusi wa Yesu.
In the kingdom of God, there is a way how we are supposed to behave.
Katika ufalme wa Mungu kuna namna ambavyo tunatakiwa kuwa.
In the kingdom of the world, if you are going to meet your king in this world, the worldly kings, you know how you are supposed to position yourself in the matter of dressing.
Katika dunia unaweza ukaangalia kama unataka kwenda kumuona hata mfalme wa dunia hii, utaona jinsi ambavyo unatakiwa kuvaa ili uweze kuonana naye.
You don't just go and just move like that and say, I'm going to see my king. Just like that. You have to work on yourself so that you go and before the king.
Huwezi tukaenda tu unataka eti nimuone mfalme au nimuone rais tu unavyotaka wewe. Hakuna, lazima ufuate taratibu ili uweze kumuona.
God wants his rulership. What when we say, oh Lord, Heavenly Father, let your kingdom come.
Kwa hiyo Mungu naye pia ana taratibu zake. Ndio maana tunasema Mungu, Bwana, ufalme wako uje
As it is in heaven, let it be on earth.
kama ulivyo huko mbinguni na hapa duniani.
So all those copyings we are getting, we are not copying them from heaven. We are copying them from hell.
Kwa hiyo haya yote unayo ya copy copy maisha unayofanya sio ya mbinguni, ni ya kuzimu.
You cannot find the angels. I was asking someone,
Hauwezi ukapata malaika. Nilikuwa namuuliza mtu
if an angel comes putting on a mini skirt,
kama malaika akija amevaa kimini,
the angel has long nails,
ana makucha marefu, ana mawigi, amevaa manguo, amevaa viatu virefu na ana malaika na mabawa, afu aseme mimi ni malaika,
attachment, putting on white, with long shoes and with wings, and says, I'm an angel. I'm angel who? Gabriel.
labda mimi ni malaika Gabriel, utasema ndio?
Will you say yes? Even though you are also defiled, but you will say, no, no, you are not an angel.
Yaani hata kama wewe mwenyewe ni mchafu, lakini utakubali kama wewe ni malaika.
You will say this, you just rebuke this is the angel of the devil.
Utasema wewe ni malaika wa shetani.
But if someone comes with long, up to down, flying with wings, the hair is normal, no lipstick, you say, oh, I saw an angel.
Lakini akija amevaa katika vazi refu mpaka chini, anakuja na mabawa, nywele kawaida, hakuna lipstiki, utasema nimeona malaika.
So as it is in heaven, there is no things we are talking about.
Kama ilivyo mbinguni na hapa duniani.
Amen.
Amina.
So because they are not there, so as it is in heaven, let it be on earth.
Kwa kama ambavyo inakuwa mbinguni, ina iwe vile vile duniani.
Thy kingdom come.
Kwa ulete ufalme wako uje.
So we want to bring back the truth of heaven to earth, which has been defiled by the devil.
Kwa tunatakiwa turudishe ukweli wa mbingu katikati yetu ambapo umekwisha kuchafuliwa na shetani.
That's why we are touching this topic of dressing.
Ndio maana tunagusa hii mada ya mavazi.
Many pastors, many bishops, many men of God, for prophets, apostles, they have not talked about this thing.
Wachungaji wengi, manabii wengi, mitume wengi hawaongelei kuhusu hivi vitu.
They say, come as you are and remain as you are.
Wanasema njoo kama ulivyo na ubaki kama ulivyo.
The people who are giving big tithes in the church are the ones who are naked in the church.
Kuna watu wanatoa mazaka makubwa kabisa na watu wako uchi kanisani.
Man of God who is watching me, if you are part of those and you
Mtu wa Mungu, kama unanitazama na wewe ni sehemu ya hao watu, na huko unafuatilia ukimbizana pesa, nakwambia umekosea njia.
are after money, I'm telling you, you have missed the way. You have missed the way.
Umekosea njia.
That's why you're supposed to be here. Learn, join Holiness Revival to teach you the truth.
Ndio maana unatakiwa uwepo hapa, jiunge na harakati ya uamsho wa utakatifu, ujue ukweli.
It is the last ark. It is the last ark.
Ndio Nuhu ya hii ni safina ya mwisho kabisa.
Follow our teachings on YouTube. Go and get Sister Linda's testimony. You will get this message. It's quality message.
Mafundisho yetu hapo kwenye YouTube, unaenda ukapate jumbe za Linda Paul Lika, utakuta kule kuna jumbe nyingi sana.
Amen.
Amina.
The question.
Swali.
These questions I'm answering them because that's what most of the people ask.
Maswali mengi nauliza kwa sababu watu wengi walikuwa wakiuliza.
We were born naked.
Tulizaliwa tukiwa uchi.
Who started the clothes?
Nani alianzisha nguo?
Even someone told me that I'm doing you a favor even to dress because Adam and Eve were naked.
Kwa maana hata hivyo napendelea tu kuvaa, lakini hata Adam na Eva walikuwa uchi.
I'm dressing to make you, okay, just to be able to fit in the society. But seriously, I'm supposed to be naked.
Kwa hiyo mtu anasema navaa tu ili kusudi niweze kukaa katika jamii, lakini kiukweli nitakiwa hata niwe uchi.
That is very wrong. God started dressing.
Mungu alianzisha mavazi.
The Bible says,
Biblia inasema,
let us look at it.
tuangalie katika kitabu cha Mwanzo,
In the book of Genesis, Genesis chapter
kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7.
3, verse 7.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
And the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked. And they sewed fig leaves together and made themselves aprons.
Wakajifanyia nguo.
Amen?
Amen.
When Adam and Eve
Wakati Adam na Eva walipokula mti waliokatazwa, wakajiona wako uchi.
ate the forbidden fruit, they saw they are naked. They saw Adam was naked, the woman was naked.
Wakajiona Adam yuko uchi na mwanamke yuko uchi.
So in their understanding, they knew that they cannot go before the Lord when they are naked.
Kwa hiyo ndani yao kabisa wakasema hapa hatuwezi kukutana na Mungu tukiwa uchi.
They had that understanding.
Wakapata kuelewa kabisa.
When they ate the forbidden fruit, they had the wisdom of understanding good and bad.
Walipokula ule mti waliokatazwa, tunda ile waliokatazwa, wakapata kufahamu mazuri na mabaya kwa sababu ile tunda walilokula
According to the fruit they ate, it was for good and bad. So they could know that this thing is bad to walk naked.
ilikuwa ni la kujua mema na mabaya.
They went and brought fig leaves
Kwa hiyo wakaenda wakajitengenezea mavazi ya nguo.
and made themselves aprons.
Wakatengenezea kwa matawi ya mti.
An apron can cover just the front part. It can cover the breast and cover only this part.
Kwa hiyo wakatengeneza kujifunika tu maziwa na sehemu za siri.
I have seen people who are rearing cattle. They don't even, they just put on a small pant here. I don't know.
Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta wamevaa vinguo vibaya vibaya namna hiyo.
That's how they are doing it here. They don't put on clothes.
Hawavai nguo.
Clothes are optional, not compulsory.
Nguo ni kuchagua, kwamba unachagua, sio lazima.
So the person was putting on kapanti and was moving very well, rearing cattle.
Mtu amevaa tu kaptula tu kadogo.
Here, I saw them when we are coming.
Kuna watu wamevaa kabisa kaptula kadogo na wanatembea.
So the same thing they did apron, like in Karamoja. Now I think they have started putting on. They don't put on clothes.
Kwa hao wakatengeneza na wenyewe tu mavazi tu ajabu ajabu, kama hilo kabila la Wakaramoja hawavai mavazi yoyote.
So it was just for here and here, and then behind they will be shaking. No problem.
Ni kwenye matiti na hapa mbele, huku nyuma panakuwa panatikisika.
So when God came, he couldn't behold nakedness.
Kwa Mungu alipokuja, kwa hiyo hakutaka ule uchi.
He cannot behold your breasts.
Huwezi ukawa mtakatifu na matiti yako.
He cannot behold your thighs.
Hawezi akatazama matiti yako, hawezi akatazama uchi wako.
Because when he sees it, that's an abomination. It's a bad thing before his.
Akitazama anaona ni machukizo.
God is too holy to behold evil.
Kwa Mungu ni mtakatifu kiasi hawezi kutazama uovu.
His eyes are too holy. God is light, and in him there is no darkness.
Macho yake ni matakatifu sana. Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza.
So when you bring out nakedness, you are very dirty before him.
Kwa unapokuwa uchi wewe ni mchafu sana mbele zake.
He said in Genesis 3:21,
Anasema katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21,
unto Adam also and unto his wife did the Lord God make coats of skin and clothe them.
Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
You see?
Unaona?
He put on them coats of skin.
Akawavisha mavazi ya ngozi, akatengenezea ngozi vazi.
What is a coat? In the Swahili version, it's not bringing out what we call the coat. This is King James Version.
Katika Biblia hii haijataja neno koti kwa sababu ni Kiswahili.
It is supposed to be called kanzu.
Inatakiwa wangeandika neno kanzu.
When you read Daniel 3:21, you find the kanzu there.
Ukisoma Daniel sura ya 3 mstari wa 21 utaona imeandika neno kanzu, Daniel 3:21.
When you go to a Bible dictionary, what is a coat?
Kwa hiyo ukienda kwenye dictionary za Biblia kwamba hii koti ni nini?
A coat is a long dress, a long dress.
Kwamba ni vazi refu,
It comes up to down to the ankle.
kwamba inaanzia juu mpaka chini, mpaka kwenye visigino huku.
If you check your ankle, that is the landmark of a coat.
Kwa hiyo ukiona hiyo visigino ndio ishara ya hilo koti, na inaanzia kwenye mikono mpaka chini.
And it comes from the hands down up to down. That is what God made to Adam and Eve.
Hilo ndio vazi ambalo Mungu aliwatengenezea Adam na Eva.
But you could differentiate that this is a woman's coat and this is a man's coat.
Lakini huwezi ukatofautisha kwamba hili ni vazi la mwanaume na hili ni vazi la mwanamke.
There were some of you, you know that when you put on a dress, you know that this is not for man, this is for a woman. But it's a coat.
Na unajua kunaweza ukavaa koti ambalo hata huwezi ukatofautisha kwamba hili la mwanaume au la mwanamke.
Amen?
Amina.
You call it what? Is it kanzu or mavazi?
Kanzu.
Yeah, kanzu, that's what I want.
Yeah, kanzu.
Yeah.
Like that Muslim dress.
Yes, the long up to down.
Kama wale Waislamu wanavyovaa.
He made it.
Ni marefu.
He gave it to Adam and Eve.
Akawatengenezea Adam na Eva.
So as generation started continuing to move,
Kwa kadri kizazi kilivyokuwa kikiendelea,
you will see as generation were increasing,
kwa utaona kwamba kizazi kilikuwa kikiongezeka.
from the kanzu, from the coat,
Kutoka kwa wakiwa wakivaa kwenye kanzu, wakitoka kwenye wakiwa wamevaa mavazi hayo, wakaanza kuyapunguza.
they started cutting it. The hands which were long, they started cutting it as generations.
Kwa hiyo hiyo mikono ilipokuwa mirefu, wakaanza kuyapunguza mikono kadri kizazi kinavyoendelea.
Now they reach a level, They hated the kanzu.
Mpaka imefikia hatua sasa wameichukia kanzu, wanachukia mikono.
They hated the hands. Sometimes you can even put on without hands.
Wakati mwingine mtu anavaa hata nguo haina mikono, imekata mikono.
You just cut off your hands. They want oxygen in the armpits.
Wanataka hewa kwenye makwapa.
Yeah, that is it. Some of them now they started now they reduce the kanzus to be up to here, the coats.
Kwa hiyo ndio hivyo. Wengine wanakata inabaki kwenye mikono humu, kwenye viungo.
It depends on what you want.
Hapo ndio watu wanapotaka.
Amen.
Amina.
Then the downer part, which was supposed to be up to the ankle, it started moving the way it started moving from up, down, it went, they cut it until where you're seeing a mini skirt.
Kwa sehemu ya chini ambayo inatakiwa kuwa mpaka kwenye visigino. Kwa hiyo wakaanza kupandisha kupandisha kupandisha, wanapanda juu mpaka inakuwa kimini.
So it depends on the level you want.
Kwa hiyo inategemea na unataka iwe kiwango gani.
But the full standard was before ankle.
Lakini ile kiwango cha kwanza ilikuwa ni mpaka visiginoni.
Amen?
Amina.
So some people, they wake up like in America, say dressing is optional. So even if I don't dress, they can even walk naked, physically naked.
Kwa watu wengine wanaamka wanasema kuvaa mavazi ni hiari tu, mtu mwingine anaweza akatembea hata uchi.
The private part will be just moving like that, naked, and they are riding bicycle.
Sehemu ya siri inatikisika na anaendesha na baskeli Marekani huko.
Dressing is optional.
Hiyo ni hiari.
Don't you go, don't force us to dress.
Kwamba unaenda wewe ondoka, usitulazimishe sisi kuvaa kwa sababu tulizaliwa tuko uchi.
Because we were born naked. Yeah, we were born naked. Why are you telling us to dress?
Tulizaliwa uchi nao tunatuambia tuvae.
Is it a sin to dress?
Kwamba ni dhambi kuvaa na kwamba ni dhambi kutokuvaa.
Not to dress? Amen.
Amina.
That is how God made it.
Kwa hivyo ndivyo Mungu amefanya.
So those, even some of you, you have shirts, you don't know where they came from.
Kwa hiyo watu wengine mna mashati hamjui imetoka wapi.
This is a coat.
Hili ni koti.
Come here, they should see you very well on the camera. This is his coat. It is supposed to become up to down.
Kwa hiyo hili litakiwa lije mpaka chini.
The shirt you are seeing, it was a coat before.
Kwa hiyo hili shati lilikuwa ni koti.
But because of modernity, the shirt came from down. Have you ever seen Indians, the way they dress?
Kwa hiyo kwa sababu ya fashion hizi mabadiliko, mshaona
They have those whatever up to here.
Wahindi wanavyovaa, wanavaa juu mpaka chini.
So how did the trouser come to be?
Kwa sasa suruali zilikujaje?
Hey, Seruwali, yeah, that one.
Suruali zilikujaje?
They have Seruwali here.
Suruali.
Hey, Seruwali.
Amen. Amen.
I like that word. This Luganda word.
Amen. Suruali. Amen. Lugha Swahili.
It's our language. It's Luganda word.
Okay. So they are interacting.
The Bible says in the book of Exodus,
Katika kitabu Biblia kwenye kitabu cha Kutoka
Exodus chapter 28:42.
28 mstari wa 44. Exodus.
28:42.
Kitabu cha Kutoka sura 28 mstari wa 44 inasema 42. Kutoka 28 mstari wa 42 inasema, nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
And thou shalt make them linen breeches to cover their nakedness, from the loins even unto the thighs they shall reach.
Amen.
Linen breeches. Breeches is serwale, right?
Kwa suruali.
Serwale.
Kwa utatengeneza suruali.
That is when serwale started. That is when trousers started.
Kwa hapo ndipo suruali zilipoanzia.
And they were to who? When you go before that,
Na ilikuwa ni kwa nani? Ukiangalia kabla ya hapo, ukianzia mstari wa 40,
start from 40. And for Aaron's sons, thou shalt make coats. You hear coats? Uh-huh.
kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni.
You see? And thou shalt make for them girdles and bonnets shalt thou make for them, for glory and for beauty.
Nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri.
And thou shalt put them upon Aaron thy brother and his sons with him, and shalt anoint them and consecrate them and sanctify them, that they minister unto me in priest's office.
Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani.
And thou shalt make them linen breeches to cover their nakedness, from the loins even unto the thighs They shall reach. It is to Aaron and his sons, men.
Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Haruni pekee.
That was, it is Aaron and his sons. We find this in Exodus.
Ilikuwa ni kwa ajili ya Haruni na watoto wake.
But in all the beginning, you see there was no trousers.
Lakini kutokea mwanzo kule hapakuwa na suruali.
Abraham never put on trousers.
Kwa hiyo Ibrahimu hakuvaa suruali.
All this Joseph up the ashes. You can't even end there.
Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake. Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu.
Just imagine.
Kwa hiyo jaribu kuwaza.
These were supposed to minister in the priestly office.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa inatakiwa kuvalika katika mavazi ya watumishi.
Look at the specification of the way the Lord brought it, that they are supposed to dress like this.
Hebu ona kwa vile Mungu alivyokuwa akielekeza kwamba mtu anatakiwa avae namna hii.
You a minister of the gospel, choir member, choir leader, you come naked on the pulpit of God.
Wewe mtumishi wa Injili, wewe mwanakwaya, wewe kiongozi wa kwaya, unakuja uchi kwenye madhabahu ya Mungu.
You just decide to be naked and you have come to minister in the house of God.
Hautakiwi kuwa uchi. Na umekuja kutumikia kwenye nyumba ya Mungu.
The Bible judges you.
Biblia inakuhukumu.
The Bible catches you.
Biblia inakukamata.
Woman leader, the wife of the pastor, they have become the best people who are taking people to hellfire.
Wewe kiongozi wa kina mama, mke wa mchungaji, wamekuwa ni watu wa bora sana katika kupeleka watu kuzimu.
As the mama of the church sits in the church, as they will all be looking at the mama, how is the mama looking like?
Kama mama mchungaji akikaa kanisani, wote watakuwa wanamtazama mama mchungaji anafananaje.
Ah, she's looking. Oh, look at the way she brings out her legs. The legs are so soft. Oh, that oil.
Hebu ona miguu yake ilivyo imenawili, imenawili, imeremeta.
And because of this preaching, they will preach themselves very well. And of course, the congregation will start admiring.
Kwa hiyo unaweza kuona vipodozi ya kujichubua, wamejichubua mpaka hata washirika wanaanza kutamani.
The Bible says in Exodus chapter 20, verse 26,
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 26,
neither shalt thou go up by the steps unto mine altar, that thy nakedness be not discovered thereon.
tena hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake.
Don't go just to step on his altar. The altar of God is all over.
Usikanyage madhabahuni pa Mungu, na madhabahu ya Mungu iko mahali pote.
Don't be thinking that is only where the pastor stands.
Sio tu pale ambako eti mchungaji anasimama, pote, mahali kote.
Everywhere. He says, ye know not, don't you know that your body is the temple of God?
Inasema kwa hamjui kama ninyi hekaluni, mwili wenu ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
And the Spirit of God dwells in you. You are the temple of the Holy Ghost.
Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So when you dress naked,
Kwa unapokuwa uchi,
you have broken this one.
kwa umevunja hili,
You have gone naked on his what?
umekwenda uchi,
On his altar.
kwa umekwenda uchi madhabahuni pake,
And your nakedness have been discovered.
na huo uchi wako umeonekana.
Do you see that?
Kwa hiyo unaweza kuona.
So if your nakedness have been discovered, that means you have committed sin.
Kwa hiyo kama uchi wako umeonekana tayari umetenda dhambi, umekuwa machukizo mbele za Mungu.
You have become abominable before God. So trousers began from there.
Kwa hiyo suruali zilianzia hapo.
We see trousers,
Unaona suruali?
but these are not even trousers, they are called leggings.
Kwa hata sio suruali, wanaita kaptula.
In the book of Daniel, chapter 3:21.
Katika kitabu cha Daniel sura ya 23 mstari wa
I'm going to, yes, 3:21.
sura ya 23 mstari wa 21. Sura ya 3 mstari wa 21.
Daniel chapter 3 verse 20.
Daniel sura ya 3 mstari wa 21 inasema, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya lile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
He says, then these men were bound in their coats, in their hosen. What does it say there?
Suruali zao, wamevaa suruali zao.
Seruwale. Hosen is a seruwale. In King James Version, a horse, you know what is a horse?
Kwa hiyo unajua, unaweza kwamba ile farasi au
Horse pipe. No. A pipe.
kwa ile yani pampu zile, bomba, yani kama bomba, kwa bomba lile.
Yes, that is a horse. So here they are calling it a horsen.
Kwa wanaita natumia neno gani? Suruali. Kwa hiyo suruali hapo.
Seruwale. But the seruwale are like pipes.
Kwa suruali ni kama ile mabomba yale.
Here in the Bible it calls it horsen.
Kwa hiyo hapo kwenye Biblia ikaita suruali.
Hosen is like a hose pipe.
Kwa hiyo ni kama yale mabomba yale.
When you are putting on that legging, it's like a hose. It's like that bomber, pipe.
So yaani unapovaa inakuwa kama vile mabomba.
In Uganda, they call it even pipes. Like a pipe.
Kwa hiyo Uganda wanaita pipe hivyo hivyo.
They call it like a pipe.
Wanaita mapipe hayo masuruali.
So you just enter as a pipe inside, enter the way water flows out.
Kwa hiyo unaingia kwenye zile pampu kama vile maji yanavyopita.
It holds you the way it is.
Kwa hiyo inakubana jinsi ile pampu ilivyo.
That is the hosen. It is the legging we have now.
Kwa hiyo ndio maneno tulionao sasa hivi.
But look at them. They put on what? Their coats.
Kwa hiyo wanaweka kwenye nini? Kwenye suruali.
And then their hosen.
Kama suruali
And then their hats.
na hizo kanzu zao
And the other garments. They had other garments, not only what?
na mavazi mengine, sio tu kanzu hizo na suruali tu.
Hosen. So as we are seeing now, men and women are putting on hosens outside.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba sasa hivi wanaume na wanawake wanaweka masuruali yao nje.
Legging.
Kwa hiyo zile za kubana kabisa.
That legging, those pipes, they are using them now outside.
Zile za kubana kabisa, zile za kubana kabisa zile suruali.
They are supposed to add what? Coat, cloak, all those things they're supposed to cover themselves, but they don't, they just put it out.
Walitakiwa wawe na kanzu. Kwa walitakiwa wawe na hivi vyote ambavyo vimetajwa hapa, lakini hawana.
Which is a wrong thing.
Ni kitu ambacho hawako sahihi.
So as generations continued,
Kwa hiyo kila namna kizazi kilivyoendelea, wanawake sasa, wanaume
women, men put on those coats. Come here.
walikuwa wanaweka hizo mavazi, ile koti linakuja hapa.
The coat comes here. They now brought the coat up to here.
Kwa hiyo wakaanza kulipunguza mpaka mapajani.
The short inside, which is a breach.
Kwa hiyo hiyo ya ndani,
They now did because God does not want nakedness.
kwa sababu Mungu hataki ule uchi,
So they brought the breech which was from here up to here, a short.
kwa wakatengeneza ile ndefu kutoka kiunoni mpaka magotini.
They just added something on it down.
Kwa kutoka magotini wakaongeza kitu kingine mpaka chini.
It now became up to down.
Kwa hiyo inakuja kushuka mpaka chini.
Now this coat, which was going up to down, they cut it, cut it, cut it, and it came up to here.
Kwa hiyo ile koti ambayo ilikuwa inatoka juu mpaka chini, kwa hiyo wakakata wakakata mpaka likabaki mapajani.
So the trouser comes down, the coat becomes on top.
Kwa hiyo suruali inashuka chini, kwa hiyo ili koti linakuja kwa juu.
So that's how they used to dress. They put on, when you see even movies of long time ago, you see that they put on something up to here, down a trouser.
Kwa hiyo kama unavyoweza kuangalia movie za zamani, walikuwa wanavaa namna hiyo, wanaweka koti kwa juu, wana suruali kwa ndani.
But some remained with their coats, those garments, very many garments.
Lakini wengine walikuwa wakibaki na yale makanzu yao marefu.
Even when you see those movies of whatever, they use garments, very many garments.
Kuna hizo movie filamu zingine ukiziangalia wana mavazi hayo marefu kabisa.
So as generations increased, they say now God does not want nakedness.
Kwa hiyo kadri kizazi kilivyoendelea, kwa Mungu hataki uchi,
They continue to cut off the coat.
wakaendelea kupunguza ile koti.
Some people, you can even find men are putting on trouser, shirts up to here, that when they tuck in, when they bend, you will see their pant outside.
Nafika mahali wanaume hata shati zimepungua kiasi kwamba hata akiinama utaweza kuona mgongo wake uko wazi.
Amen?
Amina.
Before the serwale was big.
Wapo mwanzoni suruali zilikuwa kubwa,
But now the serwale,
lakini sasa hivi suruali wameenda kuzimodoa, kuzipunguza.
they went reducing. This big, big size. They reduced. Now it is
Waanza kuzipunguza, wamezipunguza.
at 5. We need to see it.
Kwa hiyo sasa hivi
We need to see this garments.
unakuta mpaka chini ni inchi 5. You are blocking it.
Eh? I want pipe. I want legging. I think. Like this.
Kama hiyo umeziona hizi pipe hizi bomba hizi.
You see the pipe? This pipe, that is the size at which the legging is now.
Kwa hiyo hizo ndo ambazo tunasema suruali zinavyokuwa sasa hivi.
But this has never been for women.
Kwa hiyo hii haikuwa kwa ajili ya mwanamke.
We saw Aaron and his sons.
Kwa hiyo tumeona wana wa Haruni na Haruni mwenyewe.
Only men used to put on this.
Kwa wanaume tu ndio walikuwa wakiweka hivi.
But after the women emancipation in America,
Kwa hiyo baada ya wanawake huko Marekani,
women rose up and said that, no, we want to be also men.
wanawake wakainuka na akasema hamna. Tunataka na sisi tuwe wanaume.
We want to do what men can do.
Tunataka tufanye kile wanaume wanafanya.
If it's to become president, we can also become presidents.
Kama wanakuwa marais na sisi tunaweza kuwa marais.
They protested.
Kwa hiyo wakaweka mgomo.
Yes, they want to be the same. Equality. They say, even in Kenya it was there.
Kwa hiyo wanang'ang'ana, kwa hiyo wakafanya maandamano, wataka wa haki sawa.
Equality, even in Tanzania. We want to be equal. And now they told them, okay, if you want to be equal, put on trouser like women, men.
Kwa hiyo kama unataka uwe sawa, basi na uvae suruali kama mwanaume.
They started they are putting on trouser.
Wakaanza kuvaa suruali.
In Uganda, trouser started in 1911.
Kwa hiyo Uganda unaanza kuona imeanza miaka 1911.
Other countries, I don't know whether Tanzania started when, but there, it was very early.
Hasa kwa Tanzania sijui imeanza lini, Lakini ilikuwa ni zamani sana.
It depends on the way the country has become sinful.
Kwa hiyo inategemea na jinsi nchi ilivyojaa maovu.
So they started changing.
Kwa wakaanza kubadilika.
So that's why you can find even men are put, instead of putting on a trouser which has a bigger neck down, a bigger neck here,
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi hata wanaume nao badala wavae suruali ambazo zina shingo kubwa,
they put on a trouser which has a very tiny neck.
utaona wanavaa suruali ambazo zimebana kabisa.
And they try and enter inside.
Na wanajaribu kung'ang'aniza kuingiza.
They fix themselves inside.
Wanajibana wenyewe mle ndani.
I don't know how, maybe they use oil, I don't know.
Sijui hata wanatumia mafuta wale, hata sijui.
They get oil and they push themselves. Maybe they put on Kavera and they push themselves.
Sasa sijui wanaweka mafuta ile kuzivaa zile, sasa sijui wanafanya.
That is what, and these are bishops, these are pastors, you are here, the known people.
Na hao ndio maaskofu, ndio wachungaji.
Someone will come out with a small coat and start moving around and with a shoe which is going like this.
Mwingine anakuja na kamkocha anatembea na viatu vimenyanyuka namna hii.
Eh? The Spirit of God is moving.
Eti Roho wa Mungu anatembea.
Take it.
Tupokea.
That's what is going on in the church now.
Kwa hiyo ndicho kinachoendelea makanisani sasa.
That's what is going on.
Ndicho kinachoendelea makanisani.
Don't look at the outward appearance. Look at the anointing.
Kwamba tusiangalie muonekano wa nje, angalia upako.
Hey, the anointing is there. Why are you talking about the shoe? Why are you talking about the trouser?
Upako uko hapo. Una shida ni gani na suruali?
Isn't the Holy Ghost moving? Are people not falling down?
Kwamba leo Roho Mtakatifu apite, watu hawaanguki.
What do you want now?
Sasa unataka nini sasa?
Don't talk about the dressing.
Usiongelee mavazi.
The woman of God is coming with the trouser. Joyce Meyer is putting on trouser and you're talking about what?
Kwa mtu anakuja na amevaa suruali, sasa unaongelea kuhusu nini?
Are people not giving themselves to Jesus?
Uje watu hawajitoi kwa Yesu?
God looks at the heart.
Kwa Mungu anaangalia moyo.
Judge not.
Usihukumu.
That's what they're saying.
Ndicho wanachosema.
But these clothes are not for women.
Lakini haya mavazi si kwa wanawake.
The garment, the trouser is not for women.
Suruali si kwa mwanamke.
The Bible says in Deuteronomy 22 verse 5,
Biblia inasema katika Yohana, katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 22:5,
the woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither should a man put on a woman's garment.
Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume kuvaa mavazi ya mwanamke, kwa maana watendao mambo hayo ni machukizo mbele za Mungu.
For all that do so are an abomination to the Lord thy God. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke,
For all that do so are an abomination to the Lord thy God.
kwa kuwa wote watendao hayo ni machukizo mbele za Mungu.
You become abomination how?
Unakuwa machukizo kivipi?
Because when a woman puts on a trouser, she puts her feet one side, another feet this side.
Kwa sababu mwanamke anapovaa suruali, kwa anaweka mguu unaonekana na mguu mwingine huku.
You look through and you see South Africa.
Unaona katikati. Unaona mpaka Afrika.
Eh? You see the map.
Unaanza kuona ramani ile.
Men are looking for what is hidden inside.
Kwa hiyo wanaume wanaanza kuangalia kilichofichwa ndani.
Men are looking for what is exposed.
Kwa hiyo wanaanza kuona kile ambacho kinaonekana.
What is that thing in the dark place?
Wanaona kile kitu gani kule ndani.
That's what the man is using. He's using his eyes to look for.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho mwanaume anaweza kutumia macho yake kuangalia.
In the book of Matthew chapter 27, 28,
Katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 28, Biblia inasema,
the Bible says, ye have heard of them of old,
mmesikia zamani wakisema
thou shalt not commit adultery.
kwamba usizini,
But I say unto you, whosoever looketh on a woman to lust after her has already committed adultery with her in his own heart.
lakini nawaambieni, yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
When a man looks at a woman and lusts, we are looking at a spiritual, born again is spiritual, it's not physical.
Kwa hiyo mwanaume anapomtazama mwanamke na akatamani, kwa kuzaliwa mara ya pili ni kiroho, ni kiroho.
It is a spiritual action.
Ni kitendo cha kiroho, sio cha kimwili.
It's not a physical. You are born by the Spirit.
Kwa hiyo umezaliwa katika roho.
You can commit sin through your spirit.
Unaweza ukatenda dhambi kwa nafsi yako mwenyewe.
It is not that you are going to have sex and mount on a man or a woman. No, it is
Sio mpaka uende ufanye dhambi ya wazinao eti upande juu ya mwanamke.
you look and you feel you have committed adultery.
Umetazama na umejisikia tayari umetenda.
What we talked about, pride is in the heart. It's a spirit.
Kwa hiyo tumesema majivuno ni ndani, ni nafsini kwako.
Malice is in the heart. Unforgiveness is in the heart.
Kwa kutokusamehe, wivu ni ndani ya moyo wako.
Everything moves in the heart.
Kila kitu kinatembea ndani ya nafsi.
So it is not about you going to do it, the action. No.
Sio tu mpaka umeenda kufanya kwa vitendo.
You do it spiritually, you have already committed adultery.
Unafanya katika roho, umefanya tayari.
So women pastors, women bishops, women whatever, they have become agents, serious agents.
Kwa hiyo wanawake wa wachungaji, wanawake wa maaskofu, wanawake wa mitume wamekuwa ni mawakala wa shetani.
They have joined the devil to fight against God.
Wamejiunga na shetani kinyume na Mungu.
To wear trousers before even the young children.
Kuvaa suruali mpaka mbele za watoto wadogo.
Some of them have big hips.
Wengine wana mahipsi makubwa.
When you look at the thigh of the woman, you lose yourself.
Ukiangalia pale walivyo mbele unajichanganyikiwa.
You say, what is wrong with this woman?
Sema hawa wanawake tatizo ni nini?
You wonder what is wrong with you. Because even if you are too spiritual, brother, you think you are too spiritual.
Unashangaa hata kama wewe kaka ni wa kiroho, unajiona wewe ni wa kiroho.
When that woman stands there and starts dancing, those dances of going downwards, come up.
Mwanamke yule akisimama akianza kucheza ile anapocheza ile ukiona vitu.
Eh? Simama, simama, yambuka, yambuka. Eh?
Simama simama ile yamboka yamboka.
Those ones. And the dance which is in the church of God these days,
Na wanacheza eti kwa kanisa ya Mungu.
it will make those hips to shake.
Inayofanya mahipsi hayo kutikisika.
By the time they finish dancing, the Holy Ghost has already gone.
Hata unapomaliza kucheza hata Roho Mtakatifu ameshaondoka.
You cannot be there entertained by those things.
Hawezi kukaa kukaa mambo kama hayo.
Look at them. The man who looks at a woman.
Angalia huyo mwanaume anapomwangalia mwanamke.
Look at him.
Angalia huyo mwanaume.
He's enjoying.
Ana enjoy tu.
He's feasting on the bum bum of the woman.
Anafurahia hilo kalio la mwanamke.
This one is even carrying milk.
Ona huyo anamimina maziwa.
He has poured the milk because of the bum bum of the woman.
Mpaka anamwaga maziwa kwa sababu ya kalio la mwanamke.
You are joking with looking.
Wewe unafikiri unacheza na kuangalia?
You cannot stop these eyes.
Macho hayo.
Eh? Look at him.
Tazama huyo.
He's seriously enjoying the figure.
Yaani anafurahia muonekano huo.
Eh? This one is having a woman, a wife.
Huyo ana mke kabisa hapo.
But he saw this one's figure.
Lakini ameona umbo la huyu mwingine.
He was even doing like,
Akasema, oh jamani, chai. Acha cha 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 cha.
and this one's one. The woman is like, eh?
Sasa mwanamke anashangaa, Kwa jamani, unioni niko hapa?
You see, don't see me here. My dear, women who are married, you cannot change your husband by those outward appearance.
Mpendwa wangu, wanawake mlioolewa, huwezi kumbadilisha kwa muonekano huu.
No. This is garments of harlots.
Hapana.
Proverbs chapter 7, verse 10.
Kwa haya ni mavazi ya kahaba. Mithali sura ya 7 mstari wa 10.
10 to 20.
Mithali sura ya 7 mstari wa 10 inasema kwamba natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Up to 20. 10 up to 20. Up to 20.
Up to 20.
Atasoma mstari wa 10 mpaka wa 20, inasema, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye hutokea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani. Leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndio maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri, na kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu.
Amen.
Amina.
10. And behold, there met him a woman with the attire of a harlot and subtle of heart. Attire.
Kwa hiyo kuna mavazi ya kikahaba.
There is an attire of a harlot. As you're putting on Christian woman, there is a garment which is for harlots.
Kwa kuna mavazi ya kikahaba. Kwa kuna mavazi ya kikahaba wewe Mkristo.
There are garments of children of God and garments of harlots.
Kwa kuna mavazi ya wana wa Mungu na kuna mavazi ya kikahaba.
In the olden time, we used to see the garments of harlots.
Kwa hiyo hata katika Agano la Kale kuna mavazi ya kikahaba.
When you meet someone on the street, you know that this is a harlot.
Kwa watu wakikutana mtu mtaani unajua huyu ni kahaba.
Because the dressing will tell that this person is a harlot.
Kwa sababu hata mavazi yake atakuonyesha huyu ni kahaba.
But now, people put on miniskirt, you don't know whether this is a harlot, this is not a harlot.
Lakini sasa hivi mtu anavaa kimini hujui ni kahaba au sio kahaba.
And the harlots are feeling very bad.
Na makahaba wanajisikia vibaya.
Because even married people have taken over their business.
Kwa sababu hata watu walioolewa wanachukua biashara zao.
It is true.
Ni kweli.
Because now they cannot be chosen. Because they used to stand on the street with their miniskirt to be picked.
Kwa sababu hawezi kuchaguliwa tena. Kwa hiyo walikuwa wanasimama mtaani na sketi zao vimini vyao wachaguliwe.
But you can see the wife of the pastor standing on the street. Eh?
Kwa hiyo utaweza kuona hata wake wachungaji mtaani anasubiri bodaboda, lakini tazama jinsi alivyovaa.
She's waiting for a boda boda. But look at the way she's dressed. She's a serious harlot.
Kwa hiyo ni kahaba kabisa.
That is why we are on the battle to stop harlotry in the church.
Kwa sababu ndio tunapambana kuzuia ukahaba makanisani.
That's why we are calling all of you to come and join us.
Na ndio tunawaiteni mje mjiunge.
Join Holiness Rivermead to clear the church.
Jiunge uamsho wa utakatifu ulimwenguni ili kusafisha kanisa.
To cleanse the church from all these garments of harlots, all these trousers with women.
Kusafisha kanisa kutoka katika mavazi ya kikahaba. Mavazi ya wanaume, masuruali kwa wanawake ni dhambi, ni dhambi, ni machukizo.
It is a sin. It is a sin. It's abomination. The Bible says, nothing which is abominable Or defileth shall ever enter into his kingdom.
Biblia inasema Kwa chochote kilicho machukizo hakitaingia katika ufalme wa Mungu.
These are abominable properties.
Kwa hivi ni vitu vya machukizo,
They cannot enter into his kingdom.
hakitaingia katika ufalme wa Mungu.
Revelation chapter 21 verse 27.
Kwa hiyo Ufunuo sura 21 mstari wa 27,
And there shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination or maketh a lie, but that which is written in the Lamb's book of life.
na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge wala yenye afanyie machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
Amen?
Amina.
Are you together?
Tuko pamoja?
Remove those garments.
Ondoa hayo mavazi.
Those are garments in your former ignorance. You never knew. You were lusting after these properties.
Yale mavazi uliyokuwa ukivaa wakati ule wa ujinga wako ulikuwa hujui.
And I know that the first time you put on the trouser, they even say they laughed at you before.
Hasa walikuwa wanavaa masuruali walikuwa wanafurahia.
They said you're a prostitute.
Sasa walikuwa wanakucheka sana, wanasema ni kahaba.
When you go to the villages there and you tell them, you show them that you're putting on trouser, they used to cast you out.
Hata zamani ile walikuwa ukivaa masuruali ukienda vijijini wanakufukuza.
But now you can put on a trouser freely and come out.
Lakini sasa hivi tunavaa suruali na unatoka tu vizuri.
And go in church and even sing and go on the pulpit of God.
Unaenda kanisani unaimba na kuimba madhabahuni.
God is not happy.
Mungu hana furaha.
God is not happy.
Mungu hafurahii.
Amen?
Amina.
He is not happy.
Mungu hafurahii.
But the judgment of God is to you to go to hellfire.
Kwa hiyo hukumu ya Mungu ni kwako kwenda motoni.
It doesn't matter whether you're a bishop, you are archbishop, you are reverend, you are whatever department you are in, so long as you are abominable.
Haijalishi wewe ni askofu, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe katika nyanja yote ile, lakini maadamu unafanya machukizo wewe ni wa kuzimu.
How should a Christian, what, how could, what, how should Christians dress?
Kwa hiyo Mkristo anatakiwa avae vipi?
Women, you're not supposed to put on clothes which are split,
Wanawake, kwa hiyo usivae nguo ambayo ina mpasuo.
slits, with slits.
Ina mpasuo.
You sit like this, it shows there is a woman who was breastfeeding, who has a slit, a very long slit.
Kwa hiyo unakuwa na limpasuo lirefu kabisa.
You are not supposed to show your slit, to put on a cloth with a slit.
Kwa hiyo hutakiwi kuweza kuwa na mpasuo kwenye nguo yako.
A slit is something which comes, it divides this side. Sometimes they are divided here or divided here.
Kwa mipasuo
When you are walking, it will show the inside part.
ni ile inayogawanisha upande wa huu au upande huu. Inaweza kuwa upande mmoja au upande zote mbili. Unapotembea inagawanya.
As she's moving, this side will be entering in.
Unapotembea.
This one will come out.
Kwa hiyo utaona mguu unaonekana nje.
Those are not garments of children of God.
Kwa hayo sio mavazi ya watu wa Mungu.
All those clothes which show the neck, the knickers.
Kwa hayo yote yanaonyesha umbo lako, michirizi.
You know those, eh? When someone puts on the knicker inside will be seen.
Kwa unavaa nguo inaonyesha michirizi ya chupi yako.
This is a slit. A slit.
Ona mpasuo.
She want he's breastfeeding.
Ona mpasuo. Ananyonyesha. Ananyonyesha.
Amen.
Amina.
Women, a short any clothes which some now they are using it that when it goes below the knee, it is okay.
Kwa hiyo sasa hivi utaweza kuona eti itakaposhuka chini ya magoti eti iko sawa.
Below the knee is not good.
Kwa hiyo chini ya magoti tu sio nzuri.
The standard is the ankle.
Kiwango ni kwenye viwiko.
That's where your clothes have to be.
Kwa ndivyo ndivyo natakiwa viwe kwenye viwiko huko.
Don't put on clothes which don't have arms.
Kwa hiyo usivae mavazi ambayo hayana mikono.
They have cut off the arms. They don't want the arms.
Wamekata mikono, haina mikono.
If you don't have the arms, put on a jacket and get the arms.
Kwa kama haina mikono, vaa koti na ufuate uweke mikono.
Because wherever you see hair,
Kwa sababu utakapoona nywele,
hair shows it is a private part.
kwa nywele hizo za makwapa ni sehemu za siri.
That's why it's called the armpit.
Ndio maana inaitwa kwapa.
It is a private part inside.
Ni sehemu ya siri ndani yako.
When you hang your armpits like this before anyone, do they laugh at it? They enjoy it?
Kwa hiyo unapoonyesha makwapa yako hivi, kuna mtu anafurahia, kuna mtu anafurahia hiyo harufu labda.
Do they enjoy the smell? Do they enjoy the smell?
Watu wanafurahia harufu?
They don't enjoy the smell.
Hawafurahii harufu.
You're doing like this to Jesus. You think Jesus will enjoy your smell?
Unapunga mkono na Mungu eti Yesu, unafikiri Yesu atafurahia harufu?
It is not right.
Hakuna, sio sahihi.
Put on clothes which have arms.
Wewe wavaa vazi ambalo lina mikono.
Some of them may say, we don't want two arms, we want one arm.
Kwa mimi sitaki mikono miwili, nataka mkono mmoja.
They cut off one arm and leave one arm.
Kwa nakata mkono mmoja na bakisha mkono mmoja.
Those are garments of the devil.
Kwa ni mavazi ya shetani.
This is a bleach.
Kwa hiyo ni kaptula.
This one is a bleach.
Kwa hiyo ni kujichubua hiyo, kujikoboa.
It is not a garment of a woman.
Kwa hiyo sio vazi la Mkristo.
It's a garment of man, but the man has to put on something on top.
Kwa hilo unaona ni vazi ambalo alipaswa kuvaa mwanaume.
Men are not supposed to put on shorts and move outside.
Hata mwanaume naye hapaswi kuvaa kaptula na atembee huko nje.
Shorts are supposed to be in your bedroom with your wife.
Kwa hiyo mwanaume wewe kaptula anatakiwa uwe chumbani na mke wako.
Some women like this hair. You know, men, this hair you have on your legs.
Kwa hiyo mtu mwingine huko miguuni kwako huko mwanaume.
When some women who are very, they look at those hair, they will feel inside that, oh, this man is very good in the bed.
Kwa hiyo wanawake wengine wakiona hizo nywele zako hizo miguuni watasema huyu mwanaume mzuri kweli kitandani.
Eh? They will be enjoying.
Kwa watakuwa wanafurahia.
They'll be drawing picture.
Watakuwa wanavuta picha.
If this man catches me, huh?
Kama mwanaume akinipata mimi.
Because of the hair, you don't know.
Kwa sababu ya hizo nywele tu hujui.
Put on the, let the thing come up, let the trouser come up down for men.
Kwa hiyo hebu vaa suruali iwe chini mpaka iwe mpaka chini.
Men are not supposed to put on sleeveless.
Kwa hiyo mwanaume pia usivae nguo ambayo haina mikono.
You put on sleeveless, you want to show body.
Usivae nguo ambayo haina mikono tu uoneshe wewe ni bondia.
Eh? Like mostly the bodybuilders.
Kwa hiyo kama wale wanaoenda kwenye magym mazoezi, wanataka waoneshe walivyo na misuli.
They want to show. Women like men who have bodies.
Wanawake wanapenda wanaume wenye mamili.
Isn't it true, women? Tell me.
Kwa hiyo eti sio kweli wanawake, mniambie.
Eh?
Sio kweli?
Eh? It is true.
Ni kweli.
When you say man who is, that's why men are going to do gym.
Mwanaume ambaye ana misuli, wanawake wanapenda kweli, ndio maana wanaume wanaenda kwenye magym.
Eh? They do gym. You see here, the thing is tight. Here, the thing is like this.
Unaona kweli hapa imebana. Hii hapa limetuna.
That one is very strong in bed.
Kama huyu mwanaume ni imara kweli kitandani.
I'm telling you.
Nakwambia.
You know that this thing, it is not good. So those body you have made, go and buy a very big shirt and put on.
Kwa hiyo sio nzuri. Nenda uvae shati kubwa na ulivae.
Cover that body.
Achana na hicho kibaya.
Because people will start lusting after you.
Kwa hakuna mtu atakaye tamani.
And you make the other one to lose their faith in the Lord.
Kwa hiyo unafanya watu wengine wapoteze imani yao kwa Mungu.
Amen.
Amina.
So work on yourself. Even putting on tight, tight, tight shirt. Very tight. It will bring out the body. The mission is the body.
Mwingine anavaa shati imebana kabisa, ambayo imembana mwili, ambayo inaonyesha kabisa,
It will bring this one. You don't have a big body.
ambayo imembana kabisa mwili wake, inamuonyesha mwili.
It will come out. You will see it in the shirt like this.
Unaweza kuona mkono limetuna, alafu huko nyuma ni fupi.
And the shirt here, it will be short. You try to tuck him, but you will not tuck him.
Unajaribu kuivuta lakini haivutiki.
Those are garments of the devil.
Hayo ni mavazi ya shetani, ni kutoka katika ufalme wa giza.
They are from the marine kingdom. Amen.
Amen.
Women don't put on fish clothes. Fish.
Wanawake usiweke haya mavazi kama
They come, they shape. You give me the fish one.
yanakuja kama samaki, mavazi ya kisamaki.
And samak. The samak one is there. It comes shapes and then curves like a fish.
Na inakuja imekubana kwenye mahips alafu inamwaga.
So that
Mtindo nyonga, mwanamke nyonga.
the shape will come like this and then will shape like a fish.
Kwa inaona inaitwa mwanamke nyonga, imebana alafu chini kamwaga.
So that shape which comes out is not of God.
Kwa haya mavazi ya namna hiyo sio kwa haipendezi Mungu.
It's the same like you are putting on trousers.
Ni kama vile umevaa tu suruali.
There is no difference between the trouser and that one.
Hakuna tofauti kati ya suruali na hiyo.
And to bring out the knicker, the knicker will come. If it's a G-string, the G-string will come out like this.
Unaona hata chupi ile mistari ya chupi, mistari ya chupi inaonekana, zinaonekana.
If men look at that one, they start drawing pictures.
Hata mwanaume akikuangalia hicho kitu, wanaanza kuvuta mapicha.
They start undressing you immediately when you are sitting there.
Wanaanza kukuvua nguo, yani pale wanapokuona.
And they take you to their bedroom and have sex with you when they are sitting there like this.
Wanakupeleka kitandani, wanafanya dhambi na wewe wakati wamesema namna hiyo.
It is true. The power, the spirit has speed.
Ni kweli. Kwa hiyo roho ina hali hiyo.
Capturing my sister and taking the sister in the bed is very fast.
Kwa hiyo kitendo cha roho kuchukua dada yule na kupeleka kitandani ni kitendo cha haraka sana.
That is the way it operates.
Kwa hiyo ndivyo inavyofanya.
And they will go and do masturbation. That's why masturbation is too much.
Na wengine wanaenda kufanya punyeto, ndio maana punyeto imekuwa ni kithiri kabisa.
They go in the bathroom and do those things of masturbation.
Wanaenda kwenye mabafu na kupiga punyeto.
This shape.
Unaona maumbo haya?
They come, they do shape and come out.
Wana shape namna hiyo, wanachonga, anakuja kumwaga chini.
This is the Jezebel style.
Hii ni style ya Yezebeli.
The way Jezebel looks like.
Huu ni mtindo wa Yezebeli.
I know her.
Namjua?
She looks like this.
Anaonekana hivi.
I know.
Mnamjua?
She's half fish, half human.
Ni nusu ni samaki, nusu ni mwanadamu.
So if you put on this, don't be surprised.
Kwa unapoweka namna hii,
You are a Jezebel daughter.
kwa usishangae wewe ni binti wa Yezebeli.
And very soon you are going to meet your mother in hellfire if you don't repent.
Na baadaye utaenda kukutana na mama yako kuzimu ya moto kama hautatubu.
The next,
Kwa hiyo shingo hizo.
for the tailors, you have to tell the tailor to give you 2.5 and then give you 2 behind.
Kwa hiyo hao washonaji hao warekebishe shingo zenu, waziweke vizuri.
The landmark of the neck has to be up to here. The bones, look at your bones.
Kwa hiyo alama ya mifupa yako, alama hii mifupa ya shingo ndio alama ya mavazi yako yanavyotakiwa kuwa shingoni.
Do you see your bone? That is the land. You think God does not know? This is the landmark.
Kwa Kwa hii ndio alama ya mavazi yako kwa mwanamke.
So that when you put the bones, the dress up to the bone size, even if you have a big breast, it will not come out and show out.
Kwa hata unapoweka mavazi yako hayo kwenye hii mifupa ya shingo, hata maziwa na maziwa makubwa hayataweza kutoka nje hata kama umeinama.
So let the tailor give you 2.5.
Kwa hiyo hebu akurekebishie hapa huyo, akuwekee 2.5.
Here. Let behind be 2.
Kwa hiyo mbili ziwe nyuma ziwe mbili, mbele ziwe 2.5.
When you tell the tailor, he will understand.
Kwa hiyo ukimwambia huyo fundi cherehani atakuelewa.
Just tell the tailor, my neck, I want 2.5 by 2.
Mbele umwambie shingoni nataka 2.5, alafu nyuma nataka ziwe 2.
As simple as that. This part will not be seen.
Kwa hiyo hii sehemu haitaonekana.
Amen.
Amina.
We are wise.
Kwa hiyo sisi wenye hekima.
As the devil is planning for us, we are also planning for him.
Kwa hiyo shetani anapopanga mikakati juu yetu na sisi tunapanga juu yake.
Hey. Even wedding gowns, people even do the wedding gown and they do the flappy one. They put all, they move, you know what they do? They move the upper part.
Kwa hata haya mashela ya harusi, mashela ya harusi haya yanaishia hapa chini.
They only put here. Whom are you showing those nakedness?
Kwa nini unamuonesha hiyo uchi?
Don't show your nakedness before the Lord.
Usioneshe utupu wako.
It is very, very bad.
Ni vibaya sana.
So I think you have understood that one.
Na nafikiri umeelewa hiyo.
Eh?
Amina.
Mini skirts, I told you mini skirts is any dress which is not the level of the new. If you sit down as a woman,
Kwa visketi vifupi nimewambia na zile sketi ambazo hazifiki kwenye viwiko vya miguu.
as you sit like this in the chair, make sure no person can look through down.
Mwanamke unapokuwa umekaa kwenye kiti chako, hakikisha kwamba hakuna mtu atakaye kuona huko nyuma.
Men are looking for what is hidden inside.
Kwa wanaume wanaangalia kilichomo ndani.
Where is the animal? In the bush.
Kwa wanaangalia uko wapi huyo mnyama huko.
They're looking for the animal. They want to hunt.
Huko porini huko, wanaanza kuwinda.
And you're there, you're leaving your animal out.
Kwa hiyo unaona acha mnyama wako nje.
The devil who made you to put on that mini skirt,
Kwa shetani wewe kufanya uvae hiyo kisketi kifupi.
he's going to open the leg slowly. By the time you say, hallelujah, the legs will be out.
Anakwenda kufungua miguu yako taratibu, anaposema haleluya, unaenda kuachia miguu yako.
I'm telling you, as you're saying hallelujah, the message has called to you, the leg. By the time they say, sister, sister, close your legs.
Nakwambia kweli, unauziwa ujumbe unaweza ukakugusa hata ukaachia miguu yako, dada dada, funga miguu yako.
And some of them are wise. Pastors' wife, they go and bring a scarf and try to cover their thighs. They know that this thing is wrong they are doing.
Lakini wachungaji wengine wana hekima, wanachukua nguo wanaenda kukufunika. Wanajua hii kitu kwamba si sahihi.
Make your dress to be up to down.
Kwa hiyo hebu weka vazi lako mpaka chini.
As you sit, it covers up to the legs here, at least here up to here when you sit.
Unapokaa inafunika mpaka miguu yako wewe pale unapokuwa umekaa.
Amen?
Amina.
That is the standard. Don't buy clothes which are too long, crawling up to wherever.
Hicho ndio kiwango. Kwa hiyo usinunue tena vazi linakuwa refu mpaka linafagia chini.
They are sweeping the ground. Because you are, there's a lady told me that we used to be defiled too much. Let me put on these long ones. Let them be long. Even if they sweep the ground, we defiled ourselves too much.
Kwa hiyo mwingine anasema kwamba tumejichafua sana huko duniani. Hebu basi mimi niache nitengeneze hili, nishone hili refu kabisa, nifagie hata na ardhi.
No, that is dirtiness.
Kwa hiyo nao ni uchafu.
God wants cleanness.
Mungu anapenda usafi.
Put on something which is good.
Wewe kuvaa kitu ambacho ni kizuri.
Amen.
Amina.
Show me the other garments. Yes, the godly dressing. Don't put on body hugs. Body hugs, those things they are doing it now. It's like a small shirt, but it is elastic.
Kuna wengine wanatengeneza kanguo, ni kashati kadogo lakini kanafichika.
When you put on them,
Kwamba ukikavaa,
when you put on your bra, it will be seen.
kwa ukivaa blazer yako inajichora.
And someone can look through inside.
Kia mtu anaweza akajua ile blazer yako ilivyojichora.
That body hug
Kwamba jinsi ambavyo imekaa kwenye mwili.
is not right.
Hiyo sio sahihi.
These are type of wedding gown. They are not right before the Lord.
Kwa haya ni mavazi ya ndoa, mashela haya hayatakiwi.
All those dresses. Look at these deep cutted dresses. Deep cut.
Mashela haya hayatakiwi, ameachia.
If your neck is 2.5,
Kwa kama shingo yako ni 2.5, kwa haitaonyesha hiyo kitu hapo.
it will not give you this deep cut. Whereby, when you are walking in the streets, men, they like to touch. They come and touch. They dip. They want to touch the breast.
Kwa hiyo wakati mwingine unapotembea mtaani, wanaume wanapenda kugusa, wanaweza kuja kushika matiti.
These wedding gowns are not right. These are ungodly dressings.
Kwa haya mashela ya namna hii hayatakiwi kwa watu wa Mungu.
The breast is about to fall on the pastor. Is it the pastor or?
Kwa sasa ona huyu picha hapa kama matiti anataka kumdondokea huyo si mchungaji.
Eh? By the time the breast will come out and say, hey, sorry.
Sasa si matiti yanatoka nje.
They put it back.
Hey, samahani, alafu arudishie.
Yeah. Women who are breastfeeding,
Wanawake ambao mnanyonyesha,
if you are breastfeeding, What do you do?
Kama unanyonyesha unafanyaje?
You have to get a cloth and cover the breast.
Unatakiwa ufunike na nguo zako.
Don't be in the church. Man of God is praying, is preaching. You come out, it is time for the baby to breastfeed you.
Na wewe sio usije kanisani wakati mtoto analia eti unaanza
And give this one. The baby refuses this one. Wants another. You also do. You remove the next one.
wewe mama unayenyonyesha unafunika nguo yako kwenye, unafunika nguo kifuani. Sio pale mchungaji anahubiri mtoto analia unatoa maziwa kumnyonyesha. Amelikataa hili, unageuza na la huku, unalitoa na jenyewe kwa kumnyonyesha. Haitakiwi kuwa namna hiyo.
Do you think the pastor is made as a... Is he a spirit? Is he what? That he cannot even look at that breast.
Kwa hivi unafikiri mchungaji ametengenezwa yeye na yeye ni roho tu kwamba hawezi akaona hayo maziwa?
It might not be only the pastor. Any person, you are in the taxi, because you are going to breastfeed, you remove the breast. Work with the clothes to cover that breast.
Kwa hiyo sio tu mchungaji yeyote yule, unaweza kuwa hapo kwenye gari, taksi, daladala, unatoa tu, unaanza usifanye hivyo.
Of recent, we were in a conference just of recent. The women were removing breast after breast. By the time you look at this one's breast, you go and get there and is also breastfeeding. The other one is very big, it has come out. The other one is a very small one. The other one is a black one. I said, what is this?
Tulikuwa kwenye mkutano wakati ule watu ni wengi, unakuta hapo watu wananyonyesha, kina mama wananyonyesha. Huyu ana maziwa makubwa, huyu ana maziwa madogo, huyu ana maziwa meusi. Nasema vitu gani hivi?
And they are breastfeeding. They're okay. But the children want breast.
Na wananyonyesha hata hawajali.
I'm telling you, cover those breasts.
Nakwambia, hebu funika haya maziwa yako.
I saw it in Arabic country.
Nimeona kwenye nchi za Kiislamu,
I was looking at the woman. Those women, they have abayas which have, they are breastfeeding abayas.
kwa kuna wale wakina mama ambao wananyonyesha wamejifunika na yale mahijabu.
You will not see their breast. They will get something and cover.
Huwezi ukaona.
The baby will breastfeed from inside and they close.
Utaona anajifunika. Utaona kama amemfunika yule mtoto, mtoto ananyonya ndani ndani, hauwezi ukaona maziwa yao.
You're joking.
Ona unatania.
As children of God, you go and remove your breast before the pastor. The pastor who is a single man, the man will, hey.
Sasa wewe mtu leo koka unaenda kutoa maziwa yako kwa mchungaji ambaye ni hajaoa. Sasa wewe kijana ataanza kusema hey.
The pastor will say, hey, this kid eats well.
Kwamba mchungaji ataanza kusema hey, mtoto anakula vizuri.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Be looking at the breast. In the name of Jesus.
Huko ameangalia yale maziwa.